13 years old, my worst fear ilikuwa kukimbia kwa duka na kupoteza pesa yenye nimetumwa nayo kwenda kununua sukari na majani. But something like this was never in mind, but it happened to a certain 13-year-old, and we are going to cover that story today. But before to cover, goal yangu ya likes manze ni 600 likes, and don't forget to subscribe. Let's get straight into this story. Paul Martins, only 13 years old, wamemove to Virginia. His family together with his sister. Now let's fast forward to January 11th, 1973. This day, sister mdogo wa Paul Martins anaambia the big brother, manze mi nadai maziwa hivi. So the big brother anatoka anaenda kwa duka to get his little sister maziwa, and while he goes, that's how he goes. Hivyo ndo aliendanga, yani alienda missing. So the parents were informed that Paul Martins ajarudi. This is on 11th. So they informed the police immediately na wanaanza search. The next day, 12th January, wanapiga perimeter moja, but they don't get Paul Martins. The search ina extend for 8 days, and on the 8th day, this is on 19th, kuna hunters wanakimbia between the woods, wanataka kupiga hunting, wanaendesha gari mbili. They notice that ni kama kuna mtu anawaita in the woods. They proceed to go and find a door katikati ya woods imefunguka nusu, and they open it and find a boy struggling to ask for help. Wanauliza kijana, unafanya nini hapa peke yako? That's when they see that mguu yake is on a chain na imeshikanishwa mahali, and the boy says, manze, I've been kidnapped. So these hunters hawataki hata kugusa hapo, just to tamper with anything. They call the police and the police arrive, and before hata waulize anything, wanachukua picha ya huyo kijana penye yako just to be used kwa case wakishika the owner, and wanamtoa hapo na wanamkimbiza to the hospital. Reaching the hospital, the mother is informed. Mother anakuja and the mother is at least glad that the child is okay. But sasa, who did this? The police want to know. The police want to approach the boy. The boy seemed traumatized, macho, emotionless. But we want to find whoever did this to you. So the boy anashindwa kuongea na the police wanakuja na picha ya malist ya suspect na wanakuja wanaonyesha kijana, wanasema ukiidentify mtu mwenye alikufanyia hii kitu hivi, mpoint. Anapitia mapicha and he points to one guy anaitwa Richard Ausley. And they find that jamaa, the day this guy went missing, Richard Ausley kumbe alikuwa na a court hearing na alipiga missing, alienda missing. So alimiss this court hearing, na this court hearing was about the same thing that he was doing here. Alikuwa ameshika mtoi na akamfanyia maubaya hapo, I don't want to mention it, and he went missing. So it was a large scale search for this guy called Richard Ausley. Wameenda home ya Richard Ausley wakauliza wazazi, huyu jamaa ako hapa? But hakuwa, but walisema akirudi tutapiga mawasiliano na wapigie immediately because we do not condone this type of behavior hata kama ni mtoto wetu. So Martin hako hospitali amemaliziwa, amerudi mtaani na anasikia that this guy mwenye alimfanya mbaya hajashikwa bado and is frustrated. But days later, 4 days after searching, parents wa Richard Ausley wanapiga simu wanasema, huu mtu hii amerudi, mkuje hapa mbio, ndo huyu hapa. And they reached the home and they found Richard ako hapo, wanashika jamaa wanampeleka ndani and kesi inaanza. Na venye alipelekwa ndani, this 13-year-old boy alifaa ende testify, na alienda mpaka judge alikuwa anamhurumia, alipiga testify hapo na the guy was found guilty, akapigwa 40 years. But this story does not end here. So after this nungunungu being arrested, Martin alifaa a seek professional help and alitafutiwa a specialist and at least aseme kila kitu ilimfanyikia huko, wamtafutie help. But this professional person, psychiatrist, was saying that Martin anadanganya, that the extent ya vitu anasema alifanyiwa hajawahi sikia. So alimwambia all this kenye unasema wewe nyamazia, usiambie mtu yoyote. And that is what this young boy alifanya. Alinyamazia and he continued with his life. Akaenda, he was recovering at least, akaanzisha maisha, professional career. Now 30 years down the line, 2003, Paul Martin amechill, anapigiwa na the mother, na the mother anamwambia ule jamaa mwenye alikufanya mbaya anataka aachiliwe. And Martin anatokwa na wazimu, anaenda ana confirm that this guy anaachiliwa after 30 years, and he's been convincing other people that amechange, ana regret kenye alifanya, na watu walikuwa wanamwamini. So akasema uongo mbaya, mimi siachi huyu jamaa atoke. So anatuma ma email kwa the hires, anamwambia okay, huyu jamaa hafai kuachiliwa, he's a danger to the society na hatutaki huyu jamaa akiwa nje. Kenye alinifanyia ni hii na hii na hii, and please consider it. Na he was vocal, akakuja akaambia wasee, this is what this guy did to me. Nimekuwa nikinyamazia because I want to recover well. Msee mwenye aliniambia nyamaze, ni nyamaze, alisema ati aniamini, but this is what I will do till huyu jamaa arudi kwa prison. So venye Richard Ausley alipata information that kuna mtu anapigana na kuachiliwa yake huku, alianza kuplay the victim that ni kama anaonewa, anaambia the person fighting that ukitaka nitoke hapa nikuwe mfungwa wako, nikuwe slave wako, mimi ndatoka nikuwe slave wako, wacha tu niende, unataka nini?
What can I do, man? Just tell me, what do you want? If you want me to spend the rest of my life in here, fine. If you want me to get out and be your personal slave for the rest of my life, hey, I'll do that. If you want me to lick your shoes every night, I'll do that. Just tell me what you want, man.
Did something happen in that box?
I'm not going to answer that. My life is over. He saw to that. I will be his victim for the rest of my life, or his.
And Paul Martin alisema hapana, huyu jamaa hatoki. So Paul was vocal and two other people wakatokea wakasema okay, si tulikuwa na aibu that wase watatuona mbaya, but huyu jamaa pia alitufanya mbaya, so huyu jamaa hafai kuwa anatoka nje. And people listened, the authorities listened, the judge listened, na wakamfungulia other types of cases because kenye alifanyia this boy ni alimuingiza huko ndani na hakuwa na intention ya kumwachilia, and what he was trying to gather is strength ya kuua huu 13 year old, but hakupata. So alikuwa anaingia ndani anamtumia vibaya na anampiga on top of that. So venye alipatikana alikuwa na two black eyes and a broken nose. This guy alishindwa kumuua, yani alikuwa na gather strength ya kumuua but hakupata strength, and he was saved. And these other boys walikuja wakatestify, na ni kurudi ndani unarudi sasa baba. But later on huyu jamaa alidedi, and at least kama ameenda, it was good for the people who were affected, na he's no longer a danger to the society. So kenye Paul alikuwa na message yenye alikuwa anapeana ni haimatter kama wewe ni kijana, hii kitu sema juu ukinyamaza huyu jamaa ako nje. Kama wewe ni msee mbigi na ulifanywa hivi, imagine akipatana na mtoi. So sema hii kitu wa deal na huyu jamaa, kama ni kummalizia mmalizie, and at least una keep the environment safer for other people, si kunyamazia pia mwingine afanyiwe afanyiwe afanyiwe. So that is the message alikuwa na pass to other people, ndio message kila mtu anafaa apply. So justice at least ilipatikana, the guy alikuwa fiti, sasa amerecover.
And that is the case of Paul Martin Andrews, the 13-year-old mwenye alikaa ndani ya chambers for 8 days but alipatikana. And before you go, please subscribe hapo, uache kama umelike na uambie wasee juu ya hii story, and let us meet on the next video. Yes, and have happy holidays.